Wote tuko hapa, ndugu na rafiki zako, tumeungana pamoja na wewe, itakuwa ni furaha, ni furaha, maana umezaliwa leo. Washa mshumaa, kata keki, utulishe, tuko hapa, na mama yake aje hapa, maana ni furaha na upendo. Kumbuke enzi ya utoto, maana ni furaha na upendo, na baba yake aje hapa, maana ni furaha na upendo. Hongera kwa kuzaliwa, tabasamu, onyesha furaha, pongezi kwa kuzaliwa. Usiukunje uso wako, tabasamu wakati wote. Tuko hapa ndugu na rafiki zako, tumeungana pamoja na wewe, itakuwa ni furaha, ni furaha, maana umezaliwa leo. Washa mshumaa, kata keki, utulishe, tuko hapa, na mama yake aje hapa, maana ni furaha na upendo. Kumbuke enzi ya utoto, maana ni furaha na upendo, na baba yake aje hapa, maana ni furaha na upendo. Kumbuke enzi ya utoto, maana ni furaha na upendo, na ndugu zake waje hapa, maana ni furaha na upendo. Kumbuke enzi ya utoto.
Ninaenda kumkaribisha Mfalme Zumaridi katika madhabahu yake takatifu, aweze kuongea na dunia nzima, aweze kumshukuru Mungu na kumtukuza. Amemfikisha hapo alipo akiwa na agano, amemfikisha hapo alipo, amemkabidhi matendo makubwa, amempa mambo makubwa yanayotikisa, yanayochanganya fahamu za wanadamu. Ninaenda kumkaribisha Mfalme Zumaridi. Karibu baba.
Apewe sifa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Basi watumishi wa Mungu, mabibi na mabwana, wageni wote waalikwa, pamoja na watumishi wa Mungu waliopo chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi apewe sifa. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa kunipa neema ya upendeleo kwa siku njema ya leo, siku maalum kwangu na kwako pia. Atukuzwe Mfalme. Kwanza kabisa napenda kujitambulisha kwa watu wote ambao tuko mahali hapa katika eneo la tukio na wale ambao tuko nje ya nchi, ambao tuko Tanzania, ambao tukufanikiwa kufika katika sherehe hii ya mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi. Naomba nizungumzie kidogo siku yangu ya kuzaliwa. Mama yangu aliponizaa hiyo tarehe 19 mwezi wa 10 alinipa jina la Diana. Sema amina mwana mfalme. Mungu alipojitokeza ndani yangu, Mungu na yeye alinipa jina liletalo uzima na wokovu kwa wanadamu. Sema amina mwana mfalme. Jina hilo ni jina Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hilo ni jina la kazi lenye kumfungua mwanadamu mwenye mateso na shida mbalimbali. Nimezaliwa mwaka 1982 mwezi wa 10 tarehe 19, siku ya leo. Sema amina mwana mfalme. Unaweza ukapata maswali, ndugu msikilizaji ulioko sehemu za mbali, unaweza ukapata maswali na kuwaje hii siku anaiazimisha kwa kiasi kikubwa hivi, kwa sababu ng'ombe zilizokufa ni nyingi, si 25, mchele uliopikwa ni mwingi, na sasa hivi mtabeba mpaka masufuria mpaka mifuko mtaenda kununua pale. Kwa nini labda hii siku imekuwa ni kubwa sana mpaka inatukuzwa kwa kiasi cha juu, mpaka watu kutoka wengine wapi wamekuja na ndege wamekuja kuiabudu siku hii? Naomba nikueleze mtumishi wa Mungu, hii siku ni siku ya kuzaliwa mkombozi, mwokozi wa dunia, yaani mkombozi wa wanadamu wote duniani. Sema.
Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ni siku muhimu sana kwa mwanadamu awaye yoyote aliyoko ulimwenguni na duniani, kwa sababu ni mtawala ambaye ana ufalme wa Mungu ndani yake. Mungu ameweka ufalme wa Mungu ndani yake kwa habari ya kuwasaidia wanyonge na wenye mateso mbalimbali, kuwaacha huru. Sema amina, mwana mfalme ZumariDi.
Amen.
Yaani ufalme wa Mungu ndani ya mwanadamu. Naomba unielewe, usitoke hapo kaanza kutukana ukabeba mengine mbele za Mungu. Ufalme wa Mungu unaweka makao ndani ya mwanadamu. Kwa siku ya leo ni siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi ambaye ana ufalme wa Mungu ndani, anayewaponya wenye mateso mbalimbali. Wanadamu leo na Wakristo wenzangu tunaiabudu siku ya tarehe 25 mwezi wa 12. Tunasherehekea, tunafurahia na watoto wetu, tunawashonea mavazi. Napenda nikuulize ndugu Mtanzania pamoja na dunia kwa ujumla, nani anayejua tarehe ya kuzaliwa Yesu Kristo aliyekuwa Nazareti, leo yuko mbinguni? Napenda kukuuliza swali mwanadamu, mgeni mwalikwa pamoja na wewe uliye mwenyeji, wewe huenda labda uelewi na wewe uko hapa. Naomba mnieleze, tunaabudu tarehe 25 mwezi wa 12 kwamba ni siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Naomba mwanadamu mmoja ajitokeze anipe majibu haya kwamba Yesu kipindi anazaliwa nani alikuwepo shahidi? Shahidi ambaye mpaka leo yupo akatuletea na tarehe tukaanza kuiabudu. Sema mimi na wana mfalme aliyekuwepo ambaye mpaka leo yupo, ambaye yupo katika kizazi hiki tulichopo leo, aliyekuja akatupa habari kwamba Yesu amezaliwa tarehe hii ni nani? Ndugu wapendwa, ni jibu hakuna. Haijaandikwa sehemu yoyote kama kumbukumbu, na kama hakuna kumbukumbu hata kidogo, ninasema hivi hapa siku ya leo, mtumishi wa Mungu niliyezaliwa tarehe hiyo 19 mwezi wa 10 mwaka wa 82, nasema kwamba watumishi wa Baba, hiyo siku Mungu atakwenda kuizimisha kwa wanadamu. Mimi nawaambia, napenda nikukufungua ufahamu ndugu mtazamaji, napenda nikwambie mtumishi wa Mungu ulioko mahali hapa, hebu ichunguze hiyo siku, chunguza, utajua kwamba hapa anaabudiwa Mungu au hapa anaabudiwa shetani. Ichunguze hiyo siku, utang'amua. Tazama ndoa zinavyokufa siku ya Christmas. Tazama watoto wanavyopata mimba na magonjwa makubwa na kaswende siku ya Christmas. Tazama watu wanavyoolewa, tazama baa zinavyopambwa siku ya Christmas. Utanielewa exact.
Yes.
Kwamba Yesu amezaliwa huko na mke wa mtu pale. Sasa utaniambia kwamba hiyo ni siku ya kukubaliwa na Mungu? Utaniambia kwamba hiyo ni siku imetoka kwa Mungu? Watanzania na dunia kwa ujumla leo wamesikiliza, mimi ni mfalme Zumaridi, Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Amen.
Sema mimi na Bwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Kwa nini iwe ni siku ya ajali? Maajali yanakuwa ni mengi mpaka watu wanaogopa, mpaka watu wanaogopa kupanda gari. Inakuwa ni siku ya vibaka kuiba, maskani ya walali. Kwa nini inakuwa ni matukio mabaya kama sio siku ambayo shetani ameitengeneza na akatuletea wanadamu kuiabudu? Wanakesha wanawinda vibaka sikukuu, Krismasi, vibaka wanakuwa wengi zaidi ya siku zingine. Krismasi, Yesu amezaliwa. Watu wanakuwa hawana amani. Mwanamke ndani ya ndoa analia, hajaachiwa tabia siku ya sikukuu. Mwanaume yuko bado, mwanamke anatanua, lakini mwanamke hata bia hajapewa. Unasema kama ni siku ya Mungu hiyo? Siku ya kuwafanya wanadamu wakose amani. Yaani kahaba ndio anafurahia na mume wako. Mwenye mume yeye anakuwa pembeni analia. Utasema ni Mungu na ni ndoa ya kanisani. Na ni ndoa imefungwa kwa shida na raha. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi.
Amen.
Sema amina tena Bwana Mfalme Zumaridi.
Amen.
Napenda kuwafungua macho wa ndugu wa Tanzania. Hiyo siku jamaa aliichukua shetani akaitengeneza ile siku akatuletea, na ndio maana imejaa matukio mabaya, imejaa uasherati hiyo siku. Wewe kisiku amezaliwa Yesu, basi inapambwa, miziki inaita, inakuita kwenye baa uingie, unawekewa na nyimbo za Yesu ili ujue Yesu amezaliwa. Unawekewa nyimbo za Bwana ndani ya baa. Vilabu inakuwa ni siku ya kutengeneza pombe nyingi vilabuni, siku ya kuzaliwa Yesu. Vilabu watu wanajaa pombe.
Oya Yesu amezaliwa kwani jina la Yesu amezaliwa. Kwani jina la Yesu amezaliwa. Oya pisha pita yao.
Anatukana matusi ya nguoni. Vilabuni watu wanajaa, hata ambaye hajawahi kunywa siku hiyo ataonja, ili kusudi ajulikane kama amemshangilia Yesu amezaliwa. Baa zinajaa, watu wanapigana mpaka chupa, wanajeruhiana. Yesu amezaliwa. Funguka kichwa ndugu Mtanzania,
Amen.
funguka kichwa ndugu Mtanzania. Wanadamu tunatakiwa tutambue tunaabudu vitu ambavyo hatuvielewi kwa sababu hatukuwepo kipindi Yesu yupo duniani. Sasa Mungu amekuletea mkombozi mwingine anayeonekana, anayewakomboa wagonjwa na kuwapa uhuru wao na kuwafungua na kuwasamehe dhambi zao. Tunaikataa hiyo siku. Ndivyo ilivyo hata kipindi Yesu yupo duniani. Wanadamu hawakuweza kumwamini kwa sababu walikuwa wanamuona yupo. Ameondoka, sasa hivi ndio watu wote dunia nzima tunamchangamkia mpaka wachawi, kwa sababu ile nguvu ya Yesu tena haipo duniani.
Amen. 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 Amen.
Sema vile Bwana Mfalme Zumaridi.
Amen.
Sema vile tena Bwana Mfalme Zumaridi. Tunamchangamkia mpaka wachawi. Yesu, mimi Yesu tu, mimi Yesu tu, sababu unajijua una nguvu nyingine. Ukisema Zumaridi itaungua ile nguvu, kwa unaangalia kule kwenye majivu. Moto ukishawaka, wakati moto unawaka lazima mdudu ataungua, au joka lazima aungue, na lazima ainuke kutukana Umeweka makao, na ndio maana walimpinga Kristo. Sasa moto umezimika, yaliyobakia ni majivu. Kila mtu, hata mchawi, Yesu ni Bwana Mwokozi. Awe Freemason, Yesu ni Bwana Mwokozi. Awe Illuminati, Yesu ni Bwana Mwokozi. Awe mganga na mtayamuya, Yesu ndiye Bwana na Mwokozi, kwa sababu moto umezimika. Sasa Mungu leo ameinua moto, kainua moto mwingine Mungu leo ndani ya kifua cha Zumaridi.
Kweli kweli.
Mnasema Zumaridi ni mchawi, Zumaridi ni mzinzi, Zumaridi ni mwongo, Zumaridi Freemason, kwa sababu moto unawaka.
Soma.
Piga makofi na nderemo mbele za Mungu.
Yes, yes.
Hivyo ndivyo hiyo yote, kwa sababu moto bado haujazimika, na wewe unakwenda moja kwa moja mpaka mwisho wa dunia, hauzimiki.
Amen. Yes.
Sema vile Bwana Mfalme Zumaridi.
Amen.
Hii yote ni kwa sababu moto unawaka. Moto unawachoma wachawi, unawachoma wenye nguvu za giza, unawachoma wenye mizimu ya ukoo, unawachoma. Na ndio maana unaposikia Zumaridi mchawi, Zumaridi Freemason, Freemason si nani, Zumaridi nani nani nani, kwa sababu ya ufalme wa giza ulioweka makao ndani yako. Na ndio maana unasema Zumaridi ni mchawi. Ndio sawa na wale waliomwambia Yesu ni mchawi, kwa sababu Yesu kipindi kile moto ulikuwa umewaka ndani yake, moto wa Mungu. Halafu wale walikuwa na ufalme wa giza akawa anawachoma, wakatengeneza bifu kutaka kumzimisha mwana wa Mungu aliye hai. Lakini Mungu alisimama upande wake na kumtetea, japo alitaka kumwangusha, lakini Mungu alimuinua akafikisha watu paradiso katika ufalme.
Amen.
Sema amina, Bwana mfalme.
Amen.
Na sasa hivi sasa Yesu hatumuoni. Wewe unaumwa, umejaa mateso, unalogwa, unahangaika, makansa ya kwako, sijui nini ya kwako, unamwaga mabonge mabonge ya damu na umeng'ania. Mimi ni Yesu, unamuona. Unawezaje ukasaidiwa na historia ya mwanadamu? Historia ya baba yako inakusaidia wewe? Historia ya mtoto wako aliyekuwa tajiri, hii historia inakusaidia wewe leo? Historia ya babu yako aliyemiliki ng'ombe 10,000, babu yako wala hukumkuta, umezaliwa mkuta ameshakufa, umekuta historia ya ng'ombe 10,000. Je, hizo ng'ombe zinakusaidia wewe leo? Au hizo ng'ombe umezikuta leo? Zipo. Wanadamu tunakosa maarifa. Mungu anakwenda kwa wakati na majira kumuinua mwanadamu. Wewe unasoma Bible unayosoma kwamba Yesu amesema hakuna jina lingine lipasalo kuokoa kwayo isipokuwa jina la Yesu. Ndivyo ilivyo kabisa, ndivyo ilivyoandikwa, lakini hiyo haikuhusu wewe. Wewe hukuwepo. Aliwaambia wale watu waliokuwepo kizazi chake, anawaona, anawahubiri, anawapa habari njema ya ufalme. Wale waliokuwepo ndio aliyowaambia na kuwashuhudia.
Amen.
Wale waliokuwepo ndio aliyowaambia hakuna jina jingine lipaswalo kuokoa, ni jina la Yesu pekee. Sasa wewe unawezaje kuokolewa na kiumbe ambacho ukioni? Kinawezaje kuwa na uchungu na wewe uliyerogwa leo? Kinawezaje kuwa na uchungu unayekandamizwa na wachawi leo? Yesu aliwaambia hakuna jina lipaswalo kuokoa isipokuwa ni jina langu Yesu Kristo. Alikuwa anawaambia. Sasa wewe leo, wewe upo, ulikuwepo kipindi kile? Ulikuwepo. Hiki kizazi tulichonacho leo kilikuwepo. Kilikuwepo.
Bwana.
Kwanza wewe hata Yesu hakujua kama kuna kizazi kingine kinakuja nyuma. Sema amina, mwana mfalme.
Amen.
Alisema kwa watu ambao alikuwa nao, kama mimi leo ninavyosema kwamba hakuna jina jingine. Ninakwambia wewe, si Na wengine wanamtambua baba na mama, wakasema wewe sio mkombozi. Mkombozi ni Ibrahimu, kwa sababu alikuta utendaji wa Ibrahimu wa kazi umeandikwa.
Amen.
Uko hapo ndugu Mtanzania?
Amen.
Wakamkataa. Yesu aliwajibu. Nisikize kwa makini. Unajua mtu mwingine anaweza akaja kwa Zunaida Sipole kwa sababu hajanielewa. Kwa sababu hajanielewa. Usiponielewa leo hautatoka pole tulisogelea.
Amen.
Sema amina mwana mfalme ZumaridiNews. Yesu aliwajibu. Waliposema tunamtaka Yesu, sisi hatukusikizi wewe. Baba yetu ni Ibrahimu, ndiye tuliyemtaka, sisi hatukujui. Yesu aliwajibu, Ibrahimu Sema amina Bwana mfalme ZumariDi.
Amen.
Unasema mimi ni Yesu tu, nikichunguza biashara yako kuna ilizi. Nikichunguza mwili wako umepigwa chale. Sema amina Bwana mfalme ZumariDi.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Kwamba mimi mkombozi wangu ni Yesu, na hiyo ilizi ni biashara yako, na hiyo ilizi ndani ya wallet. Wakati wewe ni kiongozi hata wa jumuiya, ama ni kiongozi wa dini, kiongozi, lakini unakuwa na ilizi ndani. Unatembea na ilizi, na rozari unayo, na ilizi unayo. Au unasema Mungu wa Tanzania.
Kweli.
Ndivyo ilivyo. Una chale mbichi, unaenda kwenye ibada, una chale mbichi. Wasema Yesu ndio mkombozi wangu. Huku una chale mbichi kabisa, bado zinafutela kwenye mwili. Sema amina Bwana mfalme.
Amen.
Mungu ameleta ukombozi wa Tanzania. Kaleta ukombozi wa Tanzania Mungu. Lazima tulitambue hili kwamba umeleta ukombozi. Mungu atakaje kwa mwanamke? Mungu hana jinsia Tanzania.
Kweli.
Mungu hana jinsia ndugu wa Tanzania.
Kweli, kweli.
Sema amina tena Bwana mfalme.
Amen.
Mungu hana jinsia ndugu Tanzania. Mungu ni roho. Na ndio maana hata mbinguni hakuna jinsia. Mwanadamu anapotoka duniani anakwenda kuvaa mwili usiokuwa na jinsia.
Yes.
Mbinguni hakuna jinsia. Tukivaa mwili tunakwenda paradiso kwenye mwili usiokuwa na mke na mume.
Amen.
Mke wako na mume wako na muangalizia hapa duniani, anaishilizia hapa.
Kweli.
Mkifika mbinguni wala huwezi kumtambua kama ni mke wangu, maana ni sura nyingine.
Amen.
Ukishachomoka ndani ya mwili unakutana flat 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 bar.
Kweli.
Hakuna mke wala hakuna mume, wote ni sura moja. Sio hapa mwingine sura ya hivi imekomaa, mwingine sura ya kiume, sauti ya kiume. Hizo sauti za kiume zote zinaishia duniani hapa. Wote mbinguni sare moja. Katika ufalme wa Mungu ni roho. Kwa hiyo unaposema Mungu gani akae kwa mwanamke, hivi msake tudharau sisi wanawake kama si Mungu hawezi kukaa ndani yetu eh?
Waeleze mfalme, waeleze wenyewe.
Mshaona kama wanawake si mafeki kwamba Mungu hawezi kukaa ndani ya mwanamke eti eh? Sasa Mungu amewakomesha sana, tena amewakomesha. Alikaa kwa Yesu, kwa Idani, kwa Daudi, kwa Ibrahimu, kwa Nuhu, wote wanaume. Sasa kitu hii, sasa ili ujue umuhimu wa mwanamke, ili utambue kama wewe ulitoka kwa mwanamke, lazima Mungu ampe agano mwanamke kule ulikotoka kwa mwanaume.
Kweli. Amen. Yes.
Ndivyo ilivyo. Mmetoka kwa mwanamke na sasa mmerudishwa kwa mwanamke.
Amen.
Mshuke msikilize mwanamke mlikotoka.
Kweli. Wanyonye kiroho.
Sema mimi na mwana mfalme ZumariDi.
Amen.
Siwezi nikakalishwa na mwanamke, utakalishwa. Maana ufalme wa Mungu umekaa ndani ya mwanamke.
Yes.
Utakalishwa. Ule ujanja. Mungu ni mjanja zaidi ya yote nakwambia. Alitangulia akawapa maagano wanaume tupu, huko anajua mwisho wa siku na urudisha alikotoka.
Kweli.
Wote dunia nzima na urudisha walikotoka kwa mwanamke.
Kweli.
Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Huyu mama sasa, mbona ni Freemason? Aliyekwambia mimi ni Freemason ni nani? Una ushahidi? Hebu naomba unionyeshe ushahidi wa kwamba mimi kama mshahidi labda uniona nimepiga alama za Freemason, au ushaniona labda nimevaa mavazi ya Freemason, au ulishaingia kwenye ofisi yako kuta alama za Freemason. Una ushahidi gani? Au kama nishaye kutoa kafara, nimeshaye kumtoa kafara nani? Iwe kanisani, iwe ni mitaani, iwe ni wapi? Una ushahidi gani?
Yes.
Unanielewa? Haya maneno hata wewe unaweza ukayaongea. Haya yaongea mahali hapa, mtu yoyote anaweza akaongea. Hii nguo niliyoivaa hapa, mtu yoyote anaweza akaivaa. Angalia matendo ya yule aliyevaa nguo hiyo. Tazama matendo.
Amen.
Watu wanapona, watu wanapata pumziko, watu wanalala, watu wananenepa, wana smile, wana amani, wana furaha.
Yes.
Tazama watu wanavyopona. Usiangalie amevaa suruali suti, hiyo lazima niipige kwa sababu ni wajibu wangu nivae.
Kweli.
Sema mimi na Bwana Mfalme sema nini?
Amen.
Wajibu wangu nivae. Ukinikuta niko uwanja wa mazoezi, utanikuta na nguo za mazoezi, na watu wakija wanapona. Hii ni neema ya Mungu imekuja Afrika. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu Baba aliyejaa uweza na nguvu na mamlaka, ni mwanadamu mweusi mwenye ngozi nyeusi. Huyo mwanadamu mweusi ndiye aliyewazaa weupe.
Yes.
Weupe wote wametoka kwa mweusi. Lakini watu tunadanganywa kwamba eti mwanadamu wa kwanza ni Adamu. Adamu na Hawa ndio wanadamu wa kwanza kuwekwa. Adamu alikuwa ni Mwarabu. Mimi na wewe wenye ngozi nyeusi tumetoka wapi? Watu hapa tuko weusi katika mkaa. Tumetoka wapi? Wenye nywele za ajabu ajabu tumetokea wapi? Sema amen.
Yes.
Mwanadamu wa kwanza sio Adamu. Adamu alikuwa ni wa kwanza kupewa kazi ya Mungu. Unaposikia bustani ya Eden, hilo ni kanisa. Bustani ni kanisa ambalo Mungu alimpa kulichunga. Sema amina, Bwana mfalme sema. Na kama mwanadamu wa kwanza ni Adamu, kama ni Adamu, mwanadamu wa kwanza Adamu, ni maana walikuwa wangapi?
Amen.
Walikuwa Adamu na Hawa. Wakazaa watoto wangapi?
Wawili.
Kaini na Habili, si ndio?
Amen.
Huyu Kaini alifukuzwa katika ule uso, ile nchi na Mungu, akakimbilia nchi ya Nodi. Sasa kama walikuwa ni watu wanne, nisikize vizuri, Adamu, Hawa, Kaini, Habili, wanne. Huyu Kaini akamkosea Mungu. Alipomkosea Mungu Kaini akakimbilia nchi ya Nodi. Alipofika nchi ya Nodi alikuta kuna watu wanaishi, akaenda akaoa. Sasa alienda akaoa nani wakati dunia nzima alikuwa wanne?
Waeleze sasa mfalme.
Aona wao wazee wa kanisa. Ndivyo ilivyoandikwa. Kama alikuwa Adamu na Hawa, Kaini na Habili. Adamu baba, Hawa mama, Kaini watoto na Habili mtoto. Sasa huyu Kaini alimkosea Mungu. Kaini akafukuzwa na Mungu, akakimbilia nchi nyingine, akafika akaoa kwenye ile nchi, akaanza kuzaa na watoto. Sasa aliyemuoa alishuka kutoka mbinguni au alitokea wapi? Kwa sababu walikuwa watu wanne ulimwenguni kote. Sema mimi na Bwana mfalme.
Amen.
Hapo ndipo utanielewa ninavyokuambia mwanadamu, ndugu Mtanzania, kwamba Adamu hakuwa wa kwanza.
Kweli.
Adamu alikuwa wa kwanza kukabidhiwa agano, yaani kazi ya Mungu.
Amen.
Alikuta tayari kuna wanadamu wako duniani, tayari Mungu ameshawatengeneza, wapo ulimwenguni. Mungu akamuinua akaweka karama ili akachunge bustani ya Eden. Bustani ni kanisa, sehemu ambayo unapatia mazao, unavuna, hilo ni kanisa katika ulimwengu wa roho. Sasa unaweza kunieleza mimi, kati yako wewe unanipinga ule mtumishi na mimi nani baba?
Mfalme.
Kati yako wewe unayejua Adamu ni mdogo, Adamu ndio mwanadamu wa kwanza. Nimekupa Uniabudu na uniazimishe, na hii siku uiazimishe na uiabudu.
Amen.
Sema amina. Bwana mfalme ZumariDi. Mtanikubali tu. Miaka 37, lakini vitu vilivyoko kwenye ufahamu vinazidi miaka 37.
Kweli.
Vitu vizito vyenye utukufu mkubwa wa Mungu vinashuka katika ufalme wa Mungu, vinaingia, kitu napewa.
Amen.
Huyu mama mpingaji anasema Adamu sio wa kwanza. Nimekupa swali. Kaini alienda akaoa. Alienda kumwoa nani? Familia gani ilikuwepo? Nikikwambia kwamba Adamu alikuwa wa kwanza kukabidhiwa agano na kuchunga wanadamu, sio wa kwanza kuumbwa. Watu walikuwepo. Na Kaini na Habili walikuwa sio watoto wa kimwili, walikuwa ni watoto wa kiroho waliotokea ndani ya kanisa la Adamu. Na Kaini akamkosea Mungu. Alimkosea Mungu kwa sababu ya mdogo wake, alimuingilia katika utumishi wake. Unaposikia Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inalia kutoka katika ardhi. Umenikosea mimi Mungu, nami nakulaani, hautapata sehemu ya kuishi. Damu ya ndugu yako inalia kutoka katika ardhi. Unaposikia damu ya ndugu yako inalia, ni watu aliokuwa akiongoza mtumishi wa Mungu Habili. Ina maana Kaini alikwenda pale kwenye kanisa la Habili, akafika akaanza kuwapa sumu maneno ambayo si mpango wa Mungu, kutaka kuanza kuwatoa kwa Habili, watu wote kuwaelekezea kwa Kaini, wakafa kiroho, wakaanza kunung'unika. Unaposikia damu ya ndugu yako inalia kutoka katika ardhi, damu ni wanadamu kama wewe. Walianza kumnung'unikia Kaini baadaye kwa ajili ya kuwapeleka kinyume na mafundisho waliokuwa wanafundishwa na baba yao Habili.
Amen.
Sema amina. Bwana mfalme.
Amen.
Mungu ndipo akamlaani Kaini, akazikataa na sadaka zake, kwa sababu utumishi wake aliupeleka kinyume na mapenzi ya Mungu. Upo hapo mwinjilisti?
Nipo.
Upo baba?
Nipo mfalme. Waeleze.
Najua wewe unapaa kwenye upako.
Waeleze mfalme waelewe.
Ndivyo ilivyo. Sasa unakuwa unasema huyu mama anabadilisha maandiko, huyu mama anabadilisha maandiko. Kama anabadilisha maandiko, tunaomba majibu ya Kaini Habili. Naomba majibu ya yule aliyefukuzwa akaenda kwa Nodi. Alimwoa nani Nodi? Naomba Tanzania mnipe majibu. Nimesema mwanadamu wa kwanza Kulinga, kwa kutabasamu, kwa mapozi ya kila aina.
Amen.
Sema amina Bwana Mfalme ZumariDi.
Amen.
Waona mchezo mtu mtoe Katavi aje hapa hajaona kitu. Mtu mtoe Bujumbura aje hapa hajaona kitu. Mtu mtoe Mbinga mbali karibu na Lindi huko aje mpaka hapa, anatembea kwenye mabasi siku mbili nzima, anakuja kwenye sherehe. Kuna kitu ambacho amekiona. Sema amina Bwana Mfalme.
Amen.
Kuna kitu ambacho amekiona. Mimi nasema mnaoshindana na mimi hamtaniweza. Mimi navaa gauni, nyinyi mnavaa kola na mnavaa na makoti, lakini aliyekaa ndani yangu ni zaidi ya suti zenu.
Amen. Yes.
Ni zaidi, ni zaidi. Kama mngelikuwa mna uwezo mngeshanimaliza. Mmekaa hapa Mwanza magesti mnanipangia mabaya, mnakaa mpaka mnaishilizia, tunaanza kurudi Dar es Salaam, mnarudi, mnashinda kufikia chumba cha reli, hamwezi kunifikia.
Kweli.
Nimetumwa, nasema nimetumwa, sijaenda chuo kusoma, sijashika kitabu kudukua. Elimu yangu ni darasa la 7 ukijumlisha na utoro la 4. Nikisema Kiingereza mwisho ni Yesu na mwana. Hiyo ndio mwisho. Ukiongea sana mimi nakwambia ishia kabisa kauli. Badilisha. Na hiki Kiswahili nakwambia, Kiswahili kinachoongea kitakuja kuwa dini. Kiingereza nakwambia Mwingereza atafutika ndani ya vinywa vya wanadamu, kwa sababu Mswahili ambaye ni ZumariDi ndio ambao Mungu amekaa ndani ya Mswahili.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo wanadamu, tegemeeni kusomea Kiswahili.
Kweli.
Wewe Mwingereza utakitafuta Kiswahili kwa sababu mtawala amekaa kwenye Uswahili. Ni Mswahili. Mtakitafuta Kisukuma kwa maana Mungu amekaa kwa Msukuma. Mtajitahidi hata mzungu utajifunza Kisukuma. Ukija kwangu nakwambia wadela baba, utajitahidi usikie naongea nini, utasomea Kisukuma. Lazima lugha ya taifa ya Tanzania Kiswahili lazima kitawale. Mungu ana akili, anataka wale wanaosema wamesoma wanatembea vifua mbele kwa sababu ya elimu zao hivi, anataka washuke kwake, na ndio maana akakaa kwa mtu ambaye hajasoma, ili wasomi wote wajizarau washuke kwa Mungu, kwa mwanadamu ambaye hana elimu.
Kweli.
Sema
Amen.
mtu hana elimu lakini ameubeba ufalme wa Mungu, kabeba uponyaji. Wewe na Kiingereza chako utataka uzima kwa mtu ambaye Kiingereza hakijui. Kwa ukifika kwangu mimi nakuangalia tu. Okay, nakuangalia tu. Nakupa Kisukuma. Lazima utatafuta mtu akutafasirie au anze kujifunza Kisukuma, maana utawala umekaa kwa Msukuma. Ufanyaje sasa?
Kweli.
Waingereza wametufanya tuwaabudu, wametufanya tuwanyenyekee. Waingereza wametufanya tuwaabudu, tuwaabudu, na ndio maana mtu asiyejua Kiingereza aonekana bogus. Mtu anayejua Kiingereza aonekana msomi hata kama akiwa na kazi. Akiongea tu yes no akiongea tu kile Kiingereza watu wote kama akiwa na kitu. Umesomea chuo gani? Chuo gani hata mia mfukoni hana.
Kweli.
Mungu amekaa kwa mshamba kabisa. Mfalme ZumariDi amekaa pale ili wewe ambaye una PhD masters chini kwa mtu ambaye hajasoma chini chini, na utaenda chini tu, si una shida? Si una shida? Utalala pale tena, unatamani utafute mtu akutafasiria, na mimi ndio nakuangalia tu. Operation wewe, badili lugha. Ukiona hivyo tafuta mtu operation wewe. Mimi ni Msukuma na lugha ya taifa ya shikamoo mama. Sema nini mwana mfalme?
Amen.
Mungu amekuja kuitambulisha lugha ya Tanzania.
Ya Shinyanga, kijiji cha Kolandoto.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.